Ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi sasa, pokea ushindi wa Mungu, pokea ushindi, pokea ushindi katika jina la Yesu. Na mwagilia miguu yako mafuta.
Nĩguo.
Hey.
Mwathani.
Tera Ngai ndaitĩrĩria magũrũ makwa maguta, ndaitĩrĩria magũrũ makwa maguta, ndaitĩrĩria magũrũ makwa maguta, ndaitĩrĩria magũrũ makwa maguta, ndaitĩrĩria magũrũ makwa maguta. Linamwagilia mafuta, linamwagilia miguu yako mafuta, limemwagilia mafuta yako mafuta. Na kuanzia dakika hii gari yote nitaingia nikiwa pasa, ile gari nitaposesa, ile gari nitakuwa langu, ile pesa zitakuwa zangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninamwagilia mafuta miguu yako mafuta katika jina la Yesu Kristo. Hii miguu haitanipeleka kaburini, hii miguu haitanipeleka kwenye shimo, hii miguu haitanipeleka hatarini, hii miguu haitanipeleka mahali pabaya. Kuanzia siku ya leo, hii miguu yangu ripakandere bosaida rimakandere masaida ripakondiri masaida hambasaida ribonia saya hakandere bosekekeridia rimakandere bosaya rimakondolo bosaida. Linamwagilia miguu yangu mafuta, linamwagilia miguu yangu mafuta. Wewe unayenisikiliza, anza kumwagilia miguu yako mafuta. Haleluya, haleluya. Pale kazini utapata kibali. Haleluya. Kwenye ile ofisi utakubalika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bible inasema Mungu ndiye anatuambia na kukuria guothe makinya manyu magakinya kũndũ kũu nĩ mũgakwĩgwatĩra. Itĩrĩrie magũrũ maku maguta, linamwagilia miguta miguu yangu mafuta. Haleluya, haleluya. Mĩrimũ ya arthritis ĩnyitaga marũngo, ĩnyitaga makinya, ĩnyitaga mwĩrĩ. Ngaigua arĩa arĩ muoyo, magũrũ makwa ndamaitĩrĩria maguta. Itĩrĩria magũrũ maku maguta, nĩgũkorwo Ngai anasema, Mungu anasema mahali popote, kwa kuwa umenitii, kwa kuwa umenipenda, mahali popote utakanyaga, pale patakuwa pako. Hiyo ndio inasema ya kwamba ya kũndũ guothe kũrĩa mũgakinya na ikinya rĩa magũrũ manyu rĩ, nĩ gũgatuĩka kwanyu. Haleluya! Kutakuwa kwetu, litakuwa kwetu, kumekuwa kwetu kuanzia dakika hii. Hapa pamekuwa kwetu, tutafungua makanisa mbalimbali. Haleluya! Katika kaunti zote za Kenya, linakanyaga Kenya, mchanga wa Kenya linaukanyaga na miguu yangu, imepakwa mafuta katika jina la Yesu. Nataka uamkie kesho mapema, uingie kwenye ile ofisi na ukanyage, na hiyo ofisi itakuwa yako katika jina la Yesu. Labda kuna mahali unataka kuweka biashara, nataka kesho uamke na uende ukanyage na miguu yako. Ipakandele bosaida ambasanda libona yuteri masaya lidaya lamakiuteri masia misia limakonta ambasaida libuna shendelebona shekandelibunia akandebiniria shekandelebosaida. Kesho rauka mapema sana ukanyage mahali pale, kwa kuwa Jehova anasema atakupatia mahali pale kile kinahitajika.
Amen.
Mwagilia mafuta hiyo miguu yako, ohorithia njata ya magũrũ mako, Ndohorithia njata ya magũrũ makwa, ndohorithia njata ya moko makwa, kĩrĩa ndĩnyitaga na moko maya gĩtirĩhunjunjũkaga, hakitakuwa kinatawanyika. Kile nitakuwa nimeshika na hii mikono yangu na miguu yangu, katika jina la Yesu. Nabariki familia yangu, nabariki hili ministry katika jina la Yesu. Hii miguu, mahali popote miguu ya hii kanisa ishawaikanyaga katika jina la Yesu, ishawaikanyaga Ruiru, ishawaikanyaga Kawangware, ishawaikanyaga Dogo, ishawaikanyaga, ishawaikanyaga, haleluya, ishawaikanyaga kule kunaitwa Ribakandere Bosaida, mapepo ya mahali pale ishindwe, mapepo ya Gikabura ishindwe, na kuanzia dakika hiyo miguu ya hili kanisa pale imekanyaga, inadeclare ni pepo, ishawaikanyaga Rodegeta, Ribakandere Bosaida, ishawaikanyaga Keguma, Ribakandere Bosaida, Ribakandere Bosaya, Ribakandere Bosaida, ishawaikanyaga Dagoretti, ishawaikanyaga Koba, ishawaikanyaga Kiserian, Ribakandere Bosaida. Bible inasema ya kwamba mahali utakanyaga kuanzia siku njema ya leo patakuwa kwako. Heta ukanyage mahali hata kama unataka kuweka biashara, ninasikia upako, ninasikia upako, ninasikia upako. Bible inasema Isaiah 61 kuanzia mstari wa kwanza, Roho wa Mungu yuko juu yangu, amenimwagilia mafuta, amenimwagilia mafuta siku njema ya leo, na mimi nikiwa nimemwagiliwa mafuta, na wewe namwagilia hiyo miguu yako, ile boma ulienda ukaolewa, halafu wakakukataa, rimakandere bosaida ambasaida libona. Yes, uliye watoto wako walienda wakaolewa, alafu mahali pale pakawakataa, watoto hawako mahali pale. Siku njema ya leo, mimi apostolo ninakuja kusema mahali popote miguu yangu ishawaikanyaga, hata kama nilikataliwa, kuanzia siku njema ya leo, mahali popote nishawaikanyaga, patakuwa pangu, patakuwa pangu, patakuwa pangu. Kitu yote utagusa na mikono yako kitakuwa chako. Pokea hiyo upako, pokea hiyo mafuta, kwa maana Bible inasema Isaiah 61, Roho wa Mungu yuko juu yangu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa. Haleluya, haleluya. Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ kwa maana nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, nĩ andũmĩte ngohorithie arĩa athuthĩku ngoro. Ripakontorobosaida, labda umekufa roho. Siku njema ya leo, Roho wa Mungu ako juu yangu, Roho wa Mungu ako juu yangu, Roho wa Mungu ako juu yangu. Amenimwagilia mafuta, amenimwagilia mafuta, hunjĩrie, njohorithie arĩa athuthĩku ngoro. No korwo nĩwathuthũkire ngoro, kuthuthĩka ni kuvunjika moyo, ni kuvunjika moyo. Siku ya leo labda ulivunjika moyo, hata mimi nishawaifika mahali ya kuvunjika moyo. Oh my God, Athuthĩku ngoro, na ngahunjagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo
Ni mohoro tena mafuta ya leo, wale wamefungwa nitangaze wamefunguliwa. Mamu umefunguliwa, mimi nimefunguliwa, watoto wetu wamefunguliwa, biashara yangu imefunguliwa, nyota yangu imefunguliwa. Hey. Njata yaku, njata yakwa, sema cha nyota yangu imefunguliwa. Nigetha ngahunjĩrie na ngohorithie wale wamefungwa kwenye korokoro. Siku njema ya leo, kitu yeyote yangu imefungwa korokoro. Korokoro sio mahali pazuri. Korokoro ni jela. Waweza kuwa jela ya umaskini, waweza kuwa jela, haleluya, jela ya magonjwa. Jela ni mahali unakaa huwezi toka, huwezi endelea. Jina la Yesu litukuzwe. Mpaka siku ile kivuko yako itafika mwisho. Ninakuja kutangaza wale wamefungwa, haleluya, wamefunguliwa. Nimekuja na funguo kusema ya kwamba tumefunguliwa, nituohorwo, ukanitohorwo na gũtirĩ kĩndũ kitaweza kunifunga. Hakuna kitu chochote kiko na power tena wa kunifunga. Wakamfunga Petro, wakampeleka korokoro, lakini malaika wa Mungu akakuja, malaika wa Mungu akakuja. Ninaona sasa malaika wa Mungu anakuja sasa. Niliona malaika wa Ngai agĩũka gũtuohora, agĩũka kuohora. Haleluya, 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 haleluya. Anza kusema nifungue siku ya leo, malaika wa Mungu, nifungue siku ya leo,
Amen.
nikuokohorithie ili nifungue walio kwenye korokoro, korokoro. Jina la Yesu litukuzwe.
Amen.
Oh, haleluya.
Korokoro,
Athuthĩku ngoro.
Korokoro ya kuvunjika moyo, korokoro ya gũkua ngoro, korokoro cia thĩna, korokoro cia mehia, korokoro cia ngoma, korokoro na waiga biacara ndĩgakũhe baida, korokoro mwana waku akandĩkwo ndakona mũcara. Maguta ma ũmũthĩ ama mafuta ya siku ya leo inaenda kutenda kiama, inaenda kufungua walio kwenye korokoro. Na ndipo mimi dakika hii, mimi Apostolo Mwache ninatangaza ya kwamba korokoro yako siku ya leo, haleluya, inavunjika sasa. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Vunja korokoro zote, kupako vunja korokoro zote, jina la Yesu litukuzwe. Korokoro zote ambapo mliwachwa na mababu zenu, korokoro zote za ancestral, jina la Yesu litukuzwe. Ninaona leo zikivunjika, unatoka siku ya leo, unatoka kwenye korokoro. Watoto wangu, maisha yangu, baraka zangu zinafunguliwa kama vile Petro akatoka korokoro. Na mimi siku ya leo ninatangaza korokoro zote zimefika mwisho, korokoro Ni mwaka. Haleluya, jina la Yesu litukuzwe. Ufalme ule uko Kenya ni wa kutoa watu korokoro. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya. Yes. Korokoro za umaskini, korokoro zote za depression, korokoro za kwenu kuna wazimu, korokoro za hiyo magonjwa, korokoro za high blood pressure, korokoro ya kuzaa watoto na siweza, korokoro, korokoro zote, korokoro zote za mashetani, korokoro za ulevi, korokoro za madaimono, korokoro za kutozaa, ripakande muna ripakomterebona ripakomteribusaida hambasaida ribunia, korokoro zote, korokoro za kansa, za magonjwa ya kansa, toka kwenye hizi korokoro, toka kwenye hizi korokoro. Watoto wako wamesoma, hakuna hata mmoja ashawaipata kazi. Toka kwenye hizi korokoro, toka kwenye hizi korokoro. I make a declaration, toka kwenye hizi korokoro, toka, toka, toka. Lazaro alipokufa, watu walitengeneza mahali pake pa kulala na mahali pa kupumzika mwili wake. Pale nyumba yake, pale Lazaro atalala maisha yake yote, na wakamweka mahali pale. Lakini wakati Yesu alipokuja, Yesu mwana wa Daudi akakuja akatoa Lazaro kutoka kifo pale alikuwa amelala. Na wewe siku njema ya leo, labda kuna mahali ulipumzishwa, uliwekwa kwenye korokoro fulani, ninakuja kutangaza haleluya. Isaia 61 kuanzia mstari wa kwanza, Roho wa Mungu yuko juu yangu, Roho wa Jehova yuko juu yako. Toka kwenye hiyo korokoro, toka kwenye hiyo kaburi. Haleluya! Ninaona maelfu ya watu wakitoka kwenye korokoro, ninaona wengine. Haleluya, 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 haleluya. Wale wamekataa na pesa yako inatoka korokoro, wale wamekataa na hiyo biashara yako, haleluya, na wakashika biashara wakaifunga pingo, wakaiweka korokoro. Limetangaza sasa, kuanzia dakika hiyo unatoka korokoro.
In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, God. Ona harĩ mburoti ũngĩtũra wĩ korokoro,
Ona he mburoti
ũngĩikara
ũtũre wĩ muohe, na ĩno tauga kũngĩkinya nĩ korokoro nĩ tũramiuma, no kũngĩkinya tũrĩ korokoro nĩ tũrathiĩ na mbere katika jina la Yesu. Tũthiĩ tũkegwatĩre, tondũ Ngai erire Iburahĩmu, uma kũrĩ andũ anyu na ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngũkuonia, ũthiĩ ũkegwatĩre. Haleluya! Toya guoko gwaku na igũrũ uge kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo nĩ korokoro mũtũrĩre-inĩ wakwa, mũtũrĩre wa ciana ciakwa, jina la Yesu tukuzwe. Rite ũhoro ũmũthĩ o ta twariga ripakanderebosaida. Haleluya! Ingia kwa maombi mazito, sema siku njema ya leo, ũndũ wothe, kĩndũ gĩothe gũkĩkinya nĩ korokoro, ndũraga korokoro thĩinĩ, nĩndohorwo, nĩndohorwo ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ nina Linafunguliwa. Haleluya, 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 haleluya. Limefunguliwa, limefunguliwa, limefunguliwa. Haleluya, haleluya. Limefunguliwa, limefunguliwa, limefunguliwa. Umefunguliwa, umefunguliwa. Siku njema ya leo, chochote kimekuwa kifungo, kimekuwa korokoro, in the name of Jesus.
In Jesus name. Tumefunguliwa. Asante Bwana. Asante. Ambia Mungu asante kwa kukufungua. Anza kushukuru kwa kuwa Mungu amekufungua. Anza kushukuru, anza kumwambia Bwana ni asante. Anza kumwambia ni asante. Nyinyi mnaniona kwenye internet, mnaniona kwenye YouTube. Haleluya, mbarikiwe sana. Kuanzia dakika hii nasema ya kwamba umefunguliwa, maisha yako imefunguliwa. Hakuna kitu kitakufanya kuwa mtumwa tena. Hutakaa kwenye korokoro zao. Waweza kaa mahali ukae ukiwa kama korokoro. Nimeona watu wengi wametoka mahali fulani, na wakitoka pale Mungu anaanza kuwabariki. Juu hapo kulikuwa korokoro. Amen. Ona, kama jana niliona mzee mmoja alitoka kwao akaenda Ukambani. Alikuwa anaalikwa kazi ya mashamba hapa, anafutwa anaenda pale. Ameishi miaka 56. Miaka 56, miaka 56. Arai TV ni hwai news-inĩ. Arai news-inĩ. Na arokire na nguo tu na gakonia.
Alikuja na nguo na kagunia kwa miaka 56, kwa maana kule aliko alikuwa ni mahali hawezi jisaidia, hawezi saidikia mahali pale. Ilikuwa kama mtu ako Kamiti, mtu ambapo amefungwa Kamiti 56 years, na yeye ni the same, ni the same. Mwingine tu jana
kwenye TV wamekutana na dada yake baada ya miaka 60. 60 waliwachania Nakuru, dada akaenda pande ya huko Nyahururu, dada hiyo mwingine mdogo akaenda Mombasa, Tanzania, alafu mwisho akarudi Nairobi, akabadilisha majina. Miaka 60 walikuwa kwa news jana. Jana ilikuwa siku ya maajabu.
Lakini huyo naye shosho alikuja na watu wake wakiwa wamebarikiwa, wakiwa wameinuliwa, wakafurahiana. Hata shosho mmoja akasema ya kwamba
utakaa kwangu mwezi mmoja nikuone vizuri. Niliangalia nyuso za jana jioni, kuone gene.
Alikuja na watu wamesoma. Huyu mwingine akakuta amebarikiwa, kwa maana yeye hakuwa jela. Hata kama alienda kwa miaka hiyo yote 60, yeye hakuwa jela. Lakini huyu mwingine, huyu mzee alikaa 56 years, arokire na gakonia ka nguo gakũrũ. Haleluya, kagakonia takarĩa, kwa maana alikuwa jela. Watu hao wakamfurahia, wakafurahia ndugu yao. Jina la Yesu tukuzwe. Ninaombea huyo mzee, Mungu ambariki. Na alikuja hata hana bibi, hata bibi hana. Oh my God, ona mutumia tale. Jina la Yesu tukuzwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e korokoro-inĩ, hauwezi ukajisaidia, hauwezi ukaendelea, unakaa mahali pale stagnant. Jina la Yesu tukuzwe. Siku njema ya leo, handũ hothe tũtũrĩte tũrĩ njera, mũthenya wa ũmũthĩ uga mĩnyororo yothe nĩyatuĩkanga, mĩnyororo ya ngoma nĩyatuĩkanga. Ndagĩka.
Kristo mwana wa Daudi.
Imevunjika,
Imevunjika kabisa, imevunjika, imevunjika.
Minyororo zote iliyokuwa imevuka hili kanisa, sema imevunjika. Anza kuombea hili kanisa juu hata hili kanisa letu nĩrarĩ kanitha witũ ũrarĩ muohe na mĩnyororo nĩgetha tũtigakũre, nĩgetha tũtigathereme. No kuma mũthenya wa ũmũthĩ minyororo yote ĩrĩa tuohirwo nĩ anabii a mathara na arĩa matatwendete na arĩa mathiaga rungu rwa iria, katika jina la Yesu, hiyo minyororo yote imevunjika
kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa uaminifu wako, tunakushukuru na tunaliinua jina lako. Isingekuwa ni wewe, umekuwa upande wetu Bwana. Haleluya, haleluya. Anza kuomba sasa, anza kuitisha baraka sasa. Haleluya. Ambĩrĩria gũthondeka, ĩra Ngai akũrathime, ĩra Ngai akwambararie, ĩra Ngai akuonekanire, tondũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ cioho ciothe cia ngoma nĩ ciatuĩkanga katika jina la Yesu Kristo. Wale ambapo kuna watu wakiona mambo yako inaenda vizuri, haleluya, hao watu, haleluya, wanaanza kukuiguira wivu, wanaanza kuingiwa na wivu kuanzia dakika hii. Kuna mambo Mungu ametenda katika ulimwengu wa kiroho, ya kwamba Roho wa Mungu ako juu yetu, Roho wa Jehova anatutetea, Roho wa Mungu ndiye anafanya kazi katika jina la Yesu. Miguu yetu imebarikiwa. Kuna mahali waweza kanyaga ugojeke. Hata ni sawa isikia watu wengine asema nilienda kwetu nyumbani nikagojekea huko, mashida ikaanzia huko. Haleluya! Bwana yako alienda nyumbani akafutwa kazi, kwa maana ulikanyaga, haukuwa na mafuta
katika kwenye miguu yako. Ambia Mungu, namwagilia mafuta mapya, mafuta matakatifu kwa miguu yangu na mikono yangu na kichwa yangu, roho wangu. Siku njema ya leo
Mungu ana anoint kichwa,
mikono na miguu. I anoint na kwimenyeria
kwĩigagĩrĩra moko kĩongo-inĩ gĩaku,
ũkauga niĩ ndĩ mũrathime. Wimenyerie kũigagĩrĩra moko kĩongo gĩaku, ũkauga ndĩ mũrathime. Ũkaigĩrĩra magũrũ maku moko, ũkauga ndĩ mũrathime. Jina la Yesu litukuzwe. Wĩigĩrĩre moko maku kĩongo na wambĩrĩrie kuga ndĩ mũrathime. Ũcoke wĩigĩre mwĩrĩ waku nginya kũrĩa kũratura. Wekelea mikono yako kwa kichwa yako, sema mimi nimebarikiwa. Jizoeze, jizoeze. Amda watoto wako unawawekelea mikono, unasema wamebarikiwa. Unaguza miguu yao, unasema hii miguu imebarikiwa, imebarikiwa, imebarikiwa. Pokea hiyo baraka, pokea hiyo mafuta. Yesu akasema, Roho wa Mungu ako juu yangu, amenimwagilia mafuta. Siku njema ya leo, haijalishi mafuta inamwagiliwa wapi. Siku njema ya leo, sijui ni kwa mgongo. Ambia Mungu, kwa mgongo wangu nimwagilie mafuta, ili nibebe baraka, ili nibebe ushindi. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Nimwagilie mafuta, nimwagilie mafuta, nimwagilie kwa mgongo wangu. Sitabeba mateso, sitabeba magonjwa, rimakandelebosaida, sitabeba haya, sitabeba aibu. Rimakandelebosaida, rimakandelebosia, rimakondorobosaida. Ambia Mungu, nimwagilie mafuta kwa mgongo wangu. Sitabeba magonjwa, sitabeba kifo. Haleluya, haleluya. Sitabeba umaskini, Ambia Mungu, jina la Yesu litukuzwe kwa tumbo yako. Ambia Mungu, nimwagilie mafuta. Haleluya! Sio mwanadamu, sio.